Changamoto, kuna magumu mengi anayopitia, anateseka sio kitoto, ila hakuna hata alichokosea. Maisha maseke, changamoto za mapenzi na maumivu, yule aliyemtegemea kumbe ndo chanzo cha wake ulemavu. Kudura, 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 Kudura,
Yanaogelea bila viatu. Eh? Nami kumbe na natembea pekupeku na kama mabata madogo madogo bila viatu. Na huku tena nikirudi tena huku mama na litaanza kuongea huku na mwenzake na natembea na kama mabata madogo madogo na mabata madogo madogo yanaogelea yanaogelea
Poa Janja.
Naam kaka.
Unajua kuwa Kisumu karudi?
Ndio najua.
Afu jaji wake Kisumu sijauelewa, naona amekuja kimya kimya tu. Sijui ana kusudio gani au ana lengo gani.
Na mimi mwenyewe nashangaa.
Manake nikiangalia hata dhamira ambazo labda naye anajaribu kuzitegatega ni tofauti na ujio aliokuja nao.
Kaka. Hata mimi nimeshangaa sana. Kisumu kuja kisirisiri kama hivyo. Lakini kama unavyojua Makayamba anatembea na mdogo wake Kisumu.
We Makayamba umeonana naye?
Sio kuonana naye tu. Nakutana naye, napiga naye story. Halafu kuna kitu kingine Makayamba kaniambia. Yaani kuna kitu kaniambia kabisa ambacho ni cha furaha. Kaniambia kuwa kafanyiwa kitu ambacho cha kipekee katika maisha yake na mdogo wake Kisumu.
Sasa nimeanza kupata picha. Huyu jamaa lengo la kuja kimya kimya anataka kufumania. Maana yake sasa sikutegemea Kisumu kwa siku zote hizi kwamba atoke tu mjini aje huku kimya kimya kijijini huku. Lengo lake huyu jamaa litakuwa ni la kufumania.
Lakini kaka, nikwambie kitu. Yaani kwa dalili hizi ambazo Kisumu kaja nazo, Makayamba jipange.
Maana yake namjua Kisumu ni kichwa kibovu sana. Ni msumbufu sana yule jamaa. Najua tu hakuna kusudio jingine hapo. Lengo lake yeye tu afumanie. Na sijui sipati picha itakuwaje hapo ndugu yangu. Yaani sipati picha kabisa. Kwa hiyo Makayamba ulionana naye?
Mimi nakutana naye na pia naye story kabisa.
Kakuelekeza ishu gani mdogo wangu? Mbona naona unanifanyia siri mimi?
Kaka, sio kwamba siwezi kukwambia wewe. Hapana. Na wala mimi siwezi kuficha kitu chochote kile wewe. Siwezi. Na hata mimi Makayamba kanificha. Hajaniambia ni kitu gani ambacho kafanyiwa.
Sasa ngoja tusubiri tuangalie hiki ni kitu gani ambacho amekuja nacho Kisumu. Manake yule jamaa ni mtu hatari sana. Ngoja tuangalie kama sio fumanizi basi atakuwa na lake jambo. Sijui umenielewa eh?
Basi poa, acha mimi nikafanya mazingira pale.
Ah, poa. Yule jamaa aliyekuta pale umeona naye?
Yule mshikaji?
Eh. Da, basi mcheki, naona anakusubiri pale.
Basi poa.
Poa poa.
Ah.
Ah, Kidawa. Mashallah. Yaani wewe ndio vitu vyangu. Alafu Kidawa, wewe hauwezi kujua kwamba wewe ndio mtoto mzuri katika kijiji hiki. Mtoto na shepu, mtoto mrembo kama malaika, kama vile umeshushwa pa. I said, nilikuwa wapi? Ila Mungu leo naona amejibu vitu vyangu kweli kabisa hivi. Hey, mapengo, nishakufa kwa Kidawa hapa, nimeoza kabisa. Mtoto mrefu kama twiga. Najua ukizama kwenye kifua changu utanifaa kabisa.
na mabata madogo madogo Nasogeni na barabarani hapo. Namuona hapo na barabarani au? Au mnataka mtu na wagonge na muende na kusema na kwa mama na angalie na misura yao ile. Na nafanya na kama ming'ombe na imekula sumu basi na mabata madogo madogo yanaogelea, yanaogelea na mabata madogo madogo yanaogelea.
Alafu wewe mbona umenikumbatia vipi?
Wewe hujaona chizi huyu?
Hivi Pengo, jiangalie kwanza wewe juu mpaka chini, afu nitazame kwanza mimi. Tunafanana?
Ah, Kidawa. Usiangalie mavazi. Wewe ndio umekaa hapa ndani ya moyo wangu.
Na vitu vyangu, sio mtu kama wewe. Tena ukome, ukome kunifuatilia fuatilia.
Na Kidawa tena kanikataa.
Hodi. Hodi, hodi.
Karibu.
Sawa.
Karibuni.
Asante, habari yako?
Salama, shikamoni.
Marhaba. Vipi mjomba wako tumemkuta?
Mjomba. Mjomba ametoka ila anarudi muda si mrefu. Vipi? Mna shida naye sana?
Ah, huu ni ujio wake. Kwa na shida naye kidogo.
Ah. Basi ngoja niwaleteni mkeka ili msubiri.
Basi sawa.
Haya. Karibuni.
Asante. Sasa naomba kalete maji ya kunywa.
Maji.
Maji ya kunywa.
Haya, sawa.
Yeah.
Kaka, mimi nimemuona, ila tusiongelee hapa, naomba tukaongee tukifika nyumbani.
Basi sawa, haina shida. Mpatie maji.
Asante.
Nakuona upo na mgeni.
Nipo na mgeni amefika kutoka mjini. Sasa mjomba wako una hakika atarudi muda huu kweli?
Anawahi kurudi, achelewi. Lakini vipi mke wako hajambo?
Ah, mke wangu nashukuru kabisa, anaendelea vizuri.
Mgeni, mimi hapa naitwa Zinduna. Sijui unaitwa nani?
Ya, mimi naitwa Habi. Nashukuru sana kukufahamu.
Mimi pia.
Sasa tumekaa muda, tushakunywa maji. Tuseme asante kwa maji, ila pia sisi tunaomba ruksa tuondoke. Ila akija mjomba wako mwambie Bwana Kinjo amefika hapa, ana ugeni. Kwa hiyo anitafute tuzungumze.
Hamna shida.
Basi siacha tukuache. Sawa? Ah, sisi tunaenda basi. Ndugu yangu.
Naam.
Tuondoke. Akija basi usisahau kumwambia.
Nafanya na umeniita na mwenzio na nawai.
Kudula, kama nilivyokuambia, mimi nakupenda.
Na usimtafutie na matatizo. Na unanipenda na unanipenda. Na nikwambia na mwenzio na mama nakanikataza na hizo habari zenu hizo.
Naelewa ndio mamako akataza, lakini mimi nakupenda. Mbona unielewi?
Na bora na hata uncheke kwanza. He he he.
Aisha, rafiki yangu wewe, mbona unajizalilisha hivyo? Hivi kweli wewe kusimama barabarani na huyu chizi kabisa, una ujasiri wa kusimama naye huyu? Na ndio unamtongoza au?
Na unaona? Na mwenzio kumbe anasema mimi kumbe mimi chizi. Wewe kumbe hujui eh?
Amna bwana, wewe sio chizi, yeye anatania tu, sio chizi wewe.
Na niachie.
Alafu Jamila, naomba tuheshimiane. Unasubutu vipi kumuita chizi mtu ninayempenda?
Hivi rafiki yangu wewe, ukijiangalia ulivyo mzuri, mweupe, lakini bado huelewi, huambiliki. Huyu hata kuoga hajui. Unahangaika naye wa nini? Kuna wanaume wangapi huko mtaani?
Na mimi mama nakanituba na wewe nasogea barabarani. Nasogea barabarani na nisikugonge na wewe na. Toka nisikugonge na gari.
Nisikilize kwanza.
Na kwambia nani achie. Na nikusikiliza. Kumbe nyie akili yenu wote kama wandazimu eh.
Unaona sasa?
Yaani rafiki yangu wewe. Yaani leti kama mimi ningekuwa mzuri kama jinsi ulivyo wewe, ningewasumbua watu mimi. Lakini wewe mwenzangu na uzuri wako wote huo, unahangaika na yule fala mmoja mjinga asijue hata kuoga yule.
Niwe mzuri, niwe mbaya, niwe mweupe, hiyo haikuhusu. Mimi nampenda yeye.
Hey. Mbona kudura? Haya.
Ndugu yangu. Kaka, mimi niseme nimefurahi sana. Na sikutaka kuamini kama macho yangu yamemwona mwanamke mzuri katika hiki kijiji. Naweza nikasema ulitumia macho yangu kumtazama yule mwanamke. Nimempenda kutoka moyoni na nipo tayari ndoa iwe leo au hata kesho.
Na ndiyo maana nilikwambia nitakachokipenda mimi wewe huwezi kupinga.
Naamini hilo kaka, naamini.
Najua umekuja na kila kitu kinachohusu ndoa, lakini unatambua hiki ni kijiji. Hata mimi kipindi ambacho namuoa shemeji yako, kabla sijafanya chochote, kuna kitu nilifanya.
Kitu gani hicho ambacho umefanya?
Vizuri. Unajua pesa unaweza kusema ndo kila kitu, lakini katika kijiji hiki pesa si kila kitu. Si unanielewa ndugu yangu? Hivyo kabla tujapeleka chochote barua, inabidi tutoke tuelekee hiyo mahali.
Mahali?
Ndio.
Mahali gani hapo?
Usijali, tukifika utapajua.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa, na kwa sasa hivi niko tayari kwa chochote kile ambacho utakiamua.
Sawa, inabidi twende muda huu bila kuchelewa.
Sawa.
Kiwangu, kiwangu. Amen. Sasa mke wangu, na sehemu inabidi twende nikamwonyeshe kijiji kidogo. Anataka kupajua.
Ah, shemeji, nataka nikajue jue kijiji kidogo. Unajua ni muda mrefu sana.
Haya, sawa.
Basi sawa.
Aisha shoga yangu.
Niambie.
Bora hata nilivyokuona hapo gengeni, maana nilikuwa nakuja huko huko kwa nikufuate.
Sawa, niambie.
Shoga yangu, mimi nina shida.
Nakusikiliza.
Ila shida yangu yenyewe sio ya kuzungumzia hapa.
Na kwa nini pasiwe hapa?
Ni mpenzi wangu Makayamba.
Makayamba? Kafanya nini? Mmeachana au kakufumania?
Bora hata tungekuwa tumeachana au kanifumania.
Kumbe.
Na sasa hivi kweli nimeamini mapenzi uchizi. Na ndio maana wewe ulimpenda Kudura bila kujali jinsi alivyo, hata muonekano wake. Mapenzi yangu mimi kwa Makayamba imefanya mpaka nikampa titu ya nyumba.
Ha? Wewe.
Sielewi kabisa hapa nilipo. Hata jana pia niliongea naye nikamwambia niletee ile hati, tukutane kwenye mwembe niletee ile hati. Lakini hajaniletea. Yaani hicho ndio kinachonichanganya zaidi.
Kama unamwamini huyo Makayamba, basi endelea kumwamini, atakupatia tu.
Basi sawa shoga yangu, mimi hilo tu nitaka nikushirikishe.
Haya sawa. Ila punguza kujishaua.
Ya mapenzi yana raha yake, ukipendwa ni furaha. Amenikamata penzini, kwake sisemi sihemi, yeye ni wangu, mimi ni wake, yeye ni wangu, mimi ni wake. Mapenzi, mapenzi.
Karibu mwaya.
Asante, habari za leo?
Salama vipi?
Nashukuru.
Mwali wangu leo asubuhi asubuhi.
Ujio huu wa kwako. Jambo letu limekamilika.
Jambo letu limekamilika. Jambo lipi?
Yule kijana si amerudi?
Kijana gani?
Yule Kisumu, mtoto wa yule mzee.
Kisumu karudi. Umemwona kabisa na macho yako?
Kabisa.
Yaani katika mambo mazuri uliyoongea leo, ninapotoka tu kitandani, umeongea jambo la maana sana. Unajua Kisumu atatufaa. Babake si ndo alikuwa mkuu wetu yule. Sasa basi, mkuu si tunaye. Kama mkuu tunaye Kisumu.
Analia Kudura, anaumia Kudura,